Idadi hiyo ya wagombea imeongezeka leo baada ya vyama vitatu vya siasa kikiwemo chama cha kijamii CCK, chama cha wananchi CUF pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Baadhi ya wagombea wamejinasibu kwa kusema kuwa wanaweza kuliongoza taifa vizuri pindi watakapokidhi vigezo vya sheria vilivyowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na kupewa ridhaa na Watanzania.
Chama chetu ni kujenga hoja, hatutukani mtu, tunajenga hoja, tunatazama hali halisi ya wananchi, maisha yao yalivyo, na haya yanayokueleza sio kwamba nayazua, ni kwenye takwimu za serikali.
Tunajenga miundombinu rafiki na ya viwango tangu zahanati mpaka hospitali ya rufaa, vikiwa na vitendea kazi na wafanyakazi wenye juzi stahiki kwenye elimu na afya. Na mwisho, wajibu wa kusomesha watu na wajibu wa afya ya watu wake ni taifa lenyewe. NCCR Mageuzi inakwenda kufanya hivyo.
Maelekezo ya NEC kwa wagombea wa kiti cha urais yamejikita kuwataka kuzingatia sheria.
Unazo nakala 8 za fomu namba 10 ya kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Vivyo hivyo, mkoba huo una kajitabu, lakini kajitabu muhimu kenye maadili ya uchaguzi.
Zoezi la kuchukua fomu za kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu 2020 inaendelea kwenye ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kulingana na ratiba ilivyo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.